Ni majonzi, vilio na simanzi kwa wakazi wa jiji la Dodoma, kama ambavyo unaona jinsi ambavyo wamejitokeza kwa wingi. Unaweza ukasema ni mchana lakini ni usiku, na ni kiasi gani wanaonekana wanafuatilia vyombo mbalimbali vya habari ili kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ndio maana wamejitokeza katika barabara hizo ambako mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli unapita, ili waweze basi angalau hata kuuona tu kwa macho yao, waridhike mioyo yao kwamba ni kweli Dr. John Pombe Magufuli amelala na hatoamka tena. Hivyo kama unavyoona wameendelea kujitokeza kwa wingi, wako barabarani, wamama wameendelea kutandika kanga zao, lakini huku naona hata bodaboda pia wamejitokeza kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli. Hayo ni mapenzi ya dhati kwa Watanzania ambao kila uchao alikuwa anawaomba wamuombee kwa sababu kazi aliyokuwa akifanya ilikuwa ni ngumu, lakini kauli zake za mwishoni alisema anajitoa sadaka kwa Watanzania na tutamkumbuka. Na ni kweli Dr. Magufuli tutamkumbuka, shujaa huyu tutamkumbuka, jemedari huyu tutamkumbuka, mwamba tutamkumbuka, kwa sababu yeye ndiye aliyepigania mpaka kufika hapa wamachinga walipofika. Yeye ndiye aliyewapigania mama ntilie kufanya biashara bila kuwa na bugudha yoyote. Yeye ndiye aliyeasisi vitambulisho vya wamachinga ambao walikuwa wakitozwa kodi ndogo ndogo ama ushuru kila siku kwa ajili ya malipo tofauti tofauti, lakini alivyoingia yeye akasema hapana, wapate kitambulisho ambacho atakitumia kwa muda wa mwaka mzima, lakini walipie shilingi 20,000 tu, kitu ambacho kimewafanya basi wafanye biashara zao kwa raha mustarehe bila kubugudhiwa na mtu yeyote, kama ambavyo walikuwa wakikimbizana na mgambo. Hivyo kama unavyoona ni kwamba wameendelea kujitokeza barabarani ili waweze kuona mwili huo ukipita, lakini pia kesho wana nafasi kubwa tu ya kuuaga mwili huo katika uwanja wa Jamhuri hapo jijini Dodoma, ambapo patakwenda kufanyika kuagwa kitaifa, ambapo viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wananchi, lakini pia kuna zaidi ya marais 10 wa mataifa mbalimbali barani Afrika ambao wamethibitisha kuhudhuria ama kuwepo katika shughuli hiyo ya kesho ya kuuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kabla ya kupelekwa visiwani Zanzibar, ambako pia wananchi wa Zanzibar watapata fursa ya kuuaga mwili huo kama ambavyo wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamepata fursa ya kuuaga mwili huo kwa muda wa siku mbili, ambao lakini hata hivyo walionekana bado hawakujitosheleza ama bado hawakupata nafasi. Wengine walikuwa wamesalia wako nje, lakini hawakuona shida, waliamua kuungana na mwili huo kusindikiza mpaka uwanja wa ndege, ambapo mwili huo sasa ukawa umesafirishwa kuja hapo jijini Dodoma. Kama ambavyo naona kanga zimeendelea kutupwa katikati ya barabara. Lengo lao ni kwamba mwili unapopita basi japo tu gari iliyobeba mwili wa rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli liguse tu, zile kanga ziguswe na hiyo gari ambayo imebeba mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Wananchi wamejitokeza barabarani wakiuaga mwili huo, lakini kesho nafasi yao ni kubwa sana, kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi watakuwepo katika uwanja wa Jamhuri ambapo shughuli hizo zitakwenda kufanyika kitaifa kuelekea Zanzibar. Lakini kutoka Zanzibar pia wakazi wa jiji la Mwanza au nizungumzie kanda ya Ziwa watapata fursa pia ya kuuaga mwili huo kabla ya kupelekwa wilayani Chato mkoani Geita, ambako ndiko kulikuandaliwa nyumba yake ya milele. Kama ambavyo unaona hao ni wakazi wa jiji la Dodoma, bado wanaendelea kujitokeza katika barabara hizo kuuaga mwili wa mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli. Hata bodaboda pia wameamua kujitokeza kuingia barabarani ili kuweza kusindikiza mwili huo. Ni kiasi gani wanaonyesha upendo, ni kiasi gani wanaonyesha kwamba wameumia, ni kiasi gani walimpenda Dr. John Pombe Magufuli. Ukiangalia umati huo, basi kauli hizi zinajidhihirisha wazi kwamba alikuwa kweli ni rais wa wanyonge aliyewapigania, aliyewapa nafasi ya kufanya biashara katika maeneo mbalimbali, lakini pia alitaka kila mmoja ajitafutie mwenyewe kwa mikono yake. Ndio maana alikuwa anahimiza na kauli mbiu yake ya hapa kazi tu. Aliendelea kusisitiza kwamba asiyefanya kazi basi na asile. Ndio maana kila mmoja alijitokeza kufanya biashara na akasema wasibugudhiwe, kila mmoja afanye biashara kwenye nafasi yake, na Viongozi wa serikali waendelee kuwasimamia hawa watu ili waweze kufanya biashara zao, waweze kujinufaisha. Ndio maana leo wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kumuaga mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli. Bado wakazi wa Dodoma wanaonekana katika barabara hizo wakiwa wamesimama, wengine wanapunga mikono, wengine wameshika majani na wengine wanarusha nguo katikati ya barabara. Yote hiyo ni ishara ya kumuaga Dr. John Pombe Magufuli. Hakika Tanzania imezizima, hakika Tanzania naweza nikasema imesimama, hakika Watanzania wameumia, hakika Watanzania wamejeruhiwa na tukio hili ambalo hakuna hata mmoja ambaye alidhani huenda lingetokea katika kipindi hiki. Tuliendelea na maisha, lakini huo ni mpango wa Mungu na binadamu pia tuna mipango yetu. Ndio maana tumebaki tunashangaa, lakini mwisho wa siku tunashukuru kwa yote, lakini mwisho wa siku tunashukuru kwa maisha ya Dr. John Pombe Magufuli ambaye alitupatia Watanzania, lakini sasa ameacha wanaokwenda kuendeleza yale yote ambayo ameacha wakiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na safu yake yote ya uongozi. Basi wamachinga, mama ntilie, bodaboda na watu wengine wote waendelee kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan ili aweze kusimama vema na